Uliona nini mpaka ukasema kwamba lazima Kituo cha Sheria za Binadamu kitoe msaada wa sheria? Najua Tenga angekuwepo angetupa story za Mulbadaw, Hanang, Komazi na kwingine. Eric Stola pia anafahamu hizo kesi. Lakini ile mkakati wa kudumu wa kuwa na kituo cha msaada wa sheria cha kwanza, ni nini mlikiona mpaka mkasema mwanzishe kituo cha msaada wa sheria? Na kituo cha kwanza kilianza lini na wapi?
Asante. Habari za asubuhi. Hamjamboni. Marahaba. Asante, asante Fulgence. Nadhani swali zuri tu, kwa nini tulianza kituo au kwa nini tulifikiria kuanza kituo cha msaada wa kisheria. Tulivyoanza kazi kwa kweli tulikuwa tunaanza kwa tulitoa elimu sehemu mbalimbali. Na ninapozungumza habari za huyu Stola, wakati alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa pili chuo kikuu, akawa anaenda na sisi huko vijijini kutoa elimu. Tumekuwa tunatoa elimu, lakini sasa watu wanakuja wana mambo ambayo mnasema kwa Kiingereza practical, wana shida halisia, anataka asaidiwe. Sasa mimi na jambo hili na jambo hili, sasa tutafanyaje? Tunawapa elimu lakini wanataka kujua sasa tutaenda mbele tutafanyaje. Tukaona hapa kitu cha kusaidia ni tuwe na kituo ambacho kitakuwa kinawasaidia watu. Wanakuja, tunawasikiliza, tunaweza kuona mashauri yao yaende mahakamani au wasuluhishwe au wafanyweje ili tuendelee mbele. Lakini uzuri wetu ni kwamba tulikuwa tuna uzoefu kutoka kwa wengine, kwa sababu kituo chetu cha msaada sio kitakuwa cha kwanza, kwa sababu kulikuwa na kile cha chuo kikuu cha Dar es Salaam, cha msaada wa kisheria cha chuo kikuu cha Dar es Salaam, kulikuwepo cha WILAC. WILAC walikuwa wanatoa msaada lakini kwa wanawake tu. Sasa wanaume walikuwa hawana mahali pa kwenda. Mahali pamoja palikuwa ni huko Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Basi sisi tukaamua na sisi tuanzishe, lakini waanzilishi wa kituo angekuwapo Dr. Tenga angesema kwamba walipoanzisha hiki kituo walijifunza kwa wenzetu wa Kenya. Kule Kenya wana kituo cha sheria kinaitwa hivyo hivyo kituo cha sheria, alafu wana kingine wanaita tume ya haki za binadamu. Na hiyo tume yao ya haki za binadamu sio kama ya kiserikali, ni jina tu lilikuwa tume la haki za binadamu. Kwa hiyo upande mmoja wanafanya haki za binadamu, upande mwingine wanatoa hichi kituo kingine kinatoa msaada wa kisheria. Kwa hiyo cha kwetu kikaunganisha hayo mawili, ni kituo cha sheria na haki za binadamu. Upande wa sheria sasa ni kuangalia wale wenye mahitaji ya sheria tuwasaidie, lakini pia kusaidia kuhakikisha tunapata sheria ambazo zitakuwa nzuri, zinasaidia watu, tusiwe na sheria kandamizi, tusiwe na sheria baguzi. Ndio tukaamua sasa tuanzishe kituo cha msaada wa sheria. Kituo cha msaada wa sheria cha kwanza tulikianzisha hapa Dar es Salaam, maeneo ya Magomeni, palikuwa panaitwa Magomeni Mchicha, kwa sababu kuna watu walikuwa wanalima mchicha pale pembezoni. Tukapata nyumba ya kupanga pale, ndio tukaanzisha. Ilikuwa ni tarehe 17 Januari ya mwaka 1997 ndio tulianza kituo rasmi. Lakini watu walikuwa wanakuja ofisini kwetu. Kwa wale msiofahamu, ofisi yetu ya kwanza ilikuwa jengo la pili hapa. Mkiingia hapa kuna jengo liko hapo linaitwa Tulia House, ndio ilikuwa ofisi yetu. Watu walikuwa wanakuja wengi wenye shida. Nakumbuka kuna watu walikuwa na mkimbizi mmoja kwa mfano alikuja anaomba msaada, tukamwambia sisi wakati hatujaanza hiyo misaada ya sheria, tukamweleza aende UNHCR, akatuambia nitakaa hapa hapa, akanitishia kwamba anakula sumu kama sitamsikiliza. Nasema mnaitwa kituo cha sheria alafu hamtaki kutusaidia. Kwa hiyo vitu kama hivyo vikatufanya lazima tuwe sasa na maeneo, kwa sababu hiyo ofisi yetu hapa ilikuwa ndogo sana, tusingeweza kuwa tunatolea pale msaada. Kwa hiyo tarehe 17 Januari Dr. Tenga ndio alikuwa amekuwa mgeni wa kufungua hicho kituo pale Magomeni, na tuliweka bango hapo kutakuwa na kituo. Tarehe 17 ilikuwa ni siku ya, nadhani ilikuwa Ijumaa. Jumatatu sasa ndio kazi zinaanza. Jumatatu tumefika pale watu zaidi ya 20 tayari wameshafika kabla sisi hatujafika. Na unajua wakati huo tulikuwa wanasheria kwanza ni wachache sana nchini, na sisi wenyewe ofisini tusingeweza kuwa tunatosheleza, tukaanza kutafuta watu wa kujitolea. Tulipata wanasheria wanne wa kwanza. Walikuwa wanafanya kazi mjini, kwenye maofisi, wengine serikalini, lakini wamejitolea kuja kutoa msaada pale. Siku za ilikuwa tufanye mara mbili kwa wiki. Ile siku ya kwanza tulianza Jumatatu, lakini ilikuwa hasa tutakuwa tunafanya mara mbili kwa wiki, siku ya Jumanne na Alhamisi. Kwa hiyo wanatoka kazini jioni saa 9, wanaanza pale kuhudumia saa 10 mpaka saa 12 jioni, ndio tulivyoanza. Baada ya hapo tukaendelea, tukagundua wanafunzi wameanza kuwa wengi, wanatoka vyuoni, tukaanza kuchukua wanafunzi wa kujitolea. Na tulivyopata wanafunzi wa kujitolea tukaweza sasa kukiweka kituo chetu kichukue, tufanye kazi siku zote, Jumatatu mpaka Ijumaa, kuacha Jumatano. Siku ya Jumatano tuliiweka ili wale wanasheria wapate muda kama ni kuandika nyaraka zao, ya kufuatilia mambo. Kwa hiyo tukaanzia sasa hapo. Lakini mwanzo tulianza kwa kufanya mara mbili kwa siku, na tulikuwa tuna wanasheria wa kujitolea wanne, na walikuwa wanafanya kazi huko mjini. Namkumbuka mmoja alikuwa ni ambaye sasa hivi ni jaji, Zainabu Muruke. Walikuwa ni mavolunteers wetu wa kwanza kabisa waliotusaidia kwenye hicho kituo chetu tulichoanza. Na baada ya hapo ndio tukaanzisha sasa kituo kingine Arusha. Tulianzisha Arusha mwaka huo huo, mwaka 98. Mwaka 98 tukaanzisha Arusha, lakini bahati mbaya ilidumu kwa mwaka huo huo mmoja kikafa kwa kukosa uangalizi. Lakini Mungu akatusaidia mwaka 2000 tulipofika miaka 5 tukaanzisha tena Arusha na tukaanzisha na Buguruni. Kwa hiyo tukawa na vituo vya msaada vitatu. Kile cha Arusha bahati nzuri sasa kinaendelea mpaka leo. Tunashukuru sana, lakini mwanzo kilikufa. Kilisimama mwaka mmoja tu kikafa, lakini baadaye kikafufuka, tukaendelea mpaka leo. Na kile cha Buguruni kikaendelea, tukaja kukaunganisha nadhani kuja kuwa na kituo kimoja jumuishi ambacho hicho tulisema sasa kitakuwa ni kituo cha mfano. Ya, huo ndio mwanzo.
Asante Mama B. Nafikiri historia yako ni ndefu. Ukiangalia hiyo miaka 98 na 90 zisiwachanganye. Afisi ya Arusha ilianza kama mradi wa ardhi nakumbuka. Lakini baadaye ndio ikawa msaada wa sheria. Buguruni haijafa. Maana mimi nilikuwa mkuu wa ofisi ya Buguruni mpaka tunafunga mlango.
Haikufa, imeunganishwa.
Tuliunganisha Magomeni na Buguruni, tukawa na ofisi kubwa Kinondoni. Na ilikuwa ni rahisi kuboresha huduma pia na kucentralize resources kwa sababu pia kuna changamoto. Sasa kuna kakaangu Stola. Nafikiri mama amezungumzia kwenye setup na utawala zaidi. Na siku zote mama hakupenda kuitwa mwanasheria akiwa kituoni. Na alikuwa akipigiwa simu ya msaada wa sheria, anaiforward kwako kama ilivyo. Anakuambia naomba msikilize, mimi ni mwanasheria lakini siwezi kutoa msaada wa sheria. Lakini nguli wa kwanza walikuwa kina Stola. Stola wametuachia historia. Tuna mafaili mpaka leo mengine na majina ya kina Stola. Kuna kesi moja mpaka leo mimi ninayo ina jina la Stola huko ndani yake pamoja na Alex Mgongolwa na Mashamba wakiwa volunteers pamoja na Caleb wanawasaidia hawa. Sijui kama nyie mnawazaje hapo. Hilo faili ninalo mpaka leo. Dadana akiniuliza huwa napotezea kwa sababu sina majibu. Kaka Stola, hebu tuambie uzoefu wako wa kwanza kama mwanasheria wa kwanza na wakili, ukianza na ofisi yetu ya Arusha ambayo nafikiri wewe ndio unaenda kuifufua kwa awamu ya pili. Hebu tuambie uzoefu wako na kituo.
Asante, nasikika. Kwanza niseme halo, hii sawa au kwa sababu ilikuwa ni ya Mama B. Habari za asubuhi. Naitwa Francis Stola. Kama mlivyosikia, mimi huwa namuita Helen. Wengine wanasema huna adabu. Sasa kama mliona mimi sina adabu, subirini watoto wangu waje msikie wanamuita nani. Wakienda ofisini wanamuita shangazi. Sasa anashangaa, shangazi yenu mimi? Mimi bibi yenu. Kwa hiyo kwangu mimi akabakia kuwa ni Helen. Lakini najua ni Dr. Helen Kijo Bisimba. Alafu sijawahi kusema, labda leo ndo tasema mara ya kwanza. Sikujua kama ananipenda sana mimi. Ila katika matendo yake nikagundua kwamba huyu ananipenda sana mimi. Mwaka huo anaosema 97, ilikuwa 99, 99 mimi nilikuwa hakimu mkazi. Mheshimiwa Nkasoro Sarakike, wewe unajua mgeni rasmi. Nilikuwa hakimu mkazi.
Nikafanya kazi mahakamani hapa Dar es Salaam mwaka mzima chini ya Jaji Mkuu Francis Nyalali wakati ule. Lakini wajina baadaye alipostaafu Mheshimiwa Jaji Samatta na utawala wake akanipeleka Songea. Nikawa naitwa acting RM in charge. Mtu mzito sana kule mkoani. Sasa kipindi hicho Helen anaendelea na mambo yake. Akaniambia, wewe najua ni hakimu, lakini naona unaweza kutusaidia kwenye kituo cha sheria na haki za binadamu, na hasa kwenye kituo cha msaada wa sheria Arusha. Fulgence Massawe, sasa si ulitaka nikwambie ilivyokuwa? Basi na mimi kwa kugundua kwamba ananipenda ikabidi nirudishe, ni reciprocate kwamba nimekubali. Basi ndio akaniambia kuna kituo tukifufue kule Arusha, na hicho kituo itakuwa ni kanda, hakitakuwa kwa Arusha tu. Na wakati huo nafikiri ilikuwa bado mkoa wa Manyara haujaanzishwa bado. Kwa hiyo tulikuwa na mikoa mingine inayounda kanda hiyo ya Arusha. Kwa hiyo nikafika kule nikaanza kazi. Lakini wakati naanza kazi nilikuwa bado sijajiuzuru uhakimu, nilikuwa likizo. Kwa hiyo kuna mheshimiwa msajili mmoja anaitwa Mshote, alikuwa ndo msajili, baadaye alikuja kuwa jaji. Sasa yeye ilipofika mwezi mmoja akanipigia simu, mheshimiwa, unatakiwa Songea. Sasa nikamwambia ile, wananitaka Songea kule, sasa vipi niende? Akaniambia utaenda siku nyingine, waambie kwamba uahirishe ufanye kazi hii kwanza kwa miaka miwili tu, alafu ndio utaenda kwenye uhakimu wako. Nikamwambia sawa. Basi na mimi nikamwambia mheshimiwa Mshote nakuja Dar es Salaam, nilikuwa Arusha wakati huo. Kufika kule nikamwambia sasa niruhusu tu na mkataba huu nifanye kazi miaka miwili. Faida yake ni kwamba nitakuwa natetea haki za binadamu, lakini pia nitakuwa nafanya tafiti za kisheria. Kwa hiyo sitakuwa mbali sana. Hata nikirudi sitakuwa nimepotea. Basi nikakubaliwa kwa masharti fulani. Kwa hiyo nikarudi Arusha kuendelea kufanya kazi kama afisa sheria na pia kuongoza kituo cha msaada wa sheria. Sasa Fulgence Massawe, najua kuna mambo utataka niseme, lakini sitasema yote. Lakini tulikuwa tunapokea mashauri ya aina nyingi sana, kama alivyosema mkurugenzi mtendaji Dr. Anna Henga, bibi yangu huyu. Wengine wana tafsiri zao, lakini ni bibi yangu. Si kuna bwana na bibi? Yeye sasa ndio bibi. Lakini yeye mbele za watu anakataa, sio bibi bwana, mimi ni nyanya yako. Kwa hiyo tulikuwa tunapokea mashauri mengi kama alivyosema Dr. Henga, ya ardhi mengi zaidi, mirathi pia nafuata, na mchanganyiko wa ardhi na mirathi, mchanganyiko wa ardhi ndoa. Yalikuwa ni mashauri yanayoongoza. Ingawa tulikuwa na mashauri machache kama lile moja la Sion Gabriel nalikumbuka, ambalo lilikuwa ni la raia mwanamke Mtanzania amefunga ndoa na mume ambaye si raia wa Tanzania. Sasa zile haki za kwake za kukaa na yule mume ambaye amefunga naye ndoa, huku wanamuita mhamiaji Tanzania, lakini Sion Gabriel anasema huyu ni mume wangu. Kwa hiyo anamsubject kwenye conditions zile ambazo zinaweza kutoa matokeo ya kumfanya mume atengane na mke wake. Kwa ni changamoto zilizokuwepo katika mashauri hayo. Lakini labda pia niseme kwamba kama alivyosema Dr. Helen ni kwamba wakati nilianza kutoa msaada wa sheria kabla hata sijamaliza ile shahada ya kwanza, Bachelor of Laws. Nakumbuka nilikuwa mwaka wa pili chuo kikuu. Yeye alikuja kuniona huko, sijui alinionaje huko. Alinifuatilia mpaka huko nikiwa mwanafunzi. Na akaanza kunituma kazi za kwanza kufanya kitu kinaitwa paralegal training kwa jamii za kanda ile ya kule. Na huko tulikuwa na uongozi wa kwake Dr. Tenga, Ringo Tenga, marehemu Profesa Juan Mwaikusa, marehemu Dr. Sengondo Mvungi, na sitamsahau rafiki yangu ambaye tulikuwa naye chuo wanafunzi, Onesmo Francis, ambaye pia naye ni marehemu. Kwa wote hawa tulikuwa tunakusanyika kule, na wengine walikuwa wakituona alfajiri tunapanda ndege, wanasema nyinyi bila shaka watu wa usalama wa taifa nyinyi.
Ni wanafunzi afu mmetoroka shuleni, mmepanda ndege ile Fokker Friendship, mnakwenda kutua Kilimanjaro, afu mnabebwa na magari. Nyinyi wanafunzi nyinyi, lazima tuwachunguze. Kumbe tulikuwa kwenye programu ya kutoa msaada wa sheria kwa kuwafundisha wale watu mambo ya sheria na haki za binadamu na mambo ya rasilimali na utawala wao, kwa sababu wale watu walikuwa na kijiji na wengi ni wafugaji kule ukanda ule, naita ukanda ule kwa sababu tulikuwa Arusha, lakini kanda yetu ilikuwa pana. Labda kwa utangulizi hiyo inanitosha mimi.
Sasa kuna mnufaika wa huduma iliyoanzishwa na mama hapa. Kuna Faustin. Faustin ni mteja wetu wa siku nyingi sana. Na mwaka jana wakati na document success story nikakutana na jina la Faustin. Na mimi niliondoka kwenye kituo cha msaada wa sheria mwaka 2018. Kwa hiyo nikashangaa kumbe sasa Faustin bado yupo na anaongea vizuri kabisa. Na juzi nilikuwa nimeitwa na hakimu hapo Kisutu. Naingia kwa hakimu nikakutana naye mlangoni. Bado anapambania haki yake. Faustin, hebu tuambie kwa uzoefu na kupata msaada kutoka Sheria na Haki za Binadamu, hizi jitihada zilifanyika na waasisi hawa zimeweza kukusaidiaje na mpaka hapo ulipo sasa hivi, na nini kilikukuta kama wewe?
Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Faustin Fidel Ngoga, ni mwenyeji wa mkoa wa Kagera. Lakini pia nashukuru pia kupitia kituo cha msaada wa sheria na haki za binadamu kwa kuniwezesha kufikia lengo ambalo hasa nilikusudia kufikia baada ya kupata matatizo ya ajali. Kwa kifupi, nilipata ajali mwaka 2001 mwezi wa 9. Lakini wakati huo nikaa kama pia nimepoteza matumaini kwamba sasa mimi mtu tu wa kawaida, mchunga ng'ombe wa kawaida tu hivi nitaweza kufuatilia kujua hatima yangu ya maisha yangu. Lakini Mungu akawa ni mkubwa sana.